KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Dube hajabadilika. Dube anaendeleza kile ambacho huwa anakifanya bora zaidi. Msimu uliopita Dube alikuwa kwenye kiwango kizuri, alifikisha magoli 14 kama sikosei. Kama sio 14, 13, maana Mzize alikuwa na 14. Dube alifanya vizuri, hatuwezi kusema alifanya vibaya. Nadhani katika rekodi ya maisha yake ya soka la Tanzania ilikuwa ndo mara ya kwanza kufikisha zile goli kwenye msimu mmoja, kama sikosei, kwa sababu alivyokuwa Azam sikuwahi kufuatilia rekodi yake. Alifanya vizuri. So msimu huu Dube ameanza, watu wanahisi ya kuanza vizuri, lakini Dube si tunamfahamu ndo yule. Dube sio striker wa kumkatia tamaa. Katika mastriker wote ambao wamewahi kupita Yanga, kipindi mimi naangalia mpira, huyu Prince Mpumelelo Dube ndo striker hatari zaidi kuwahi kutokea Yanga Afrika. Kwenye kipindi changu cha mimi naangalia mpira kuanzia mwaka 1995 mpaka leo, nimeona mastriker wengi, lakini Prince Dube ni striker wa kipekee. Prince anakuofa vitu vingi sana, labda mwalimu ndo anaweza simuelewe Dube, lakini kwa kocha huyu Mbrazili Pedro, alo, Dube atafunga sana kwa sababu anafanya vitu.
Yaani tuseme ndo kwanza ameanza.
Kwanza ndo ameanza, kwa sababu
Bado kwenye ligi.
mwalimu ameshamseti Dube, amempa Dube kitu anachotaka, na Dube ukimpa anachotaka atachana nyavu, atachana nyavu. Watu hawaelewi. Oh, Dube afungi, Dube afungi. Dube ndo mchezaji amekaa pale mbele, yeye na striker wa Pyramid kwenye kikosi cha kafu cha wiki. Watu hawaoni hivi vitu. Dube yupo, manake Dube ndo striker hatari zaidi Afrika. Yule jamaa kaka namba 10, huyu Dube kaka namba 9. Ni hatari kukaa pale kwenye kile kikosi cha kafu kwenye timu zote hizi zinazoshiriki, sio rahisi. Au hauendi pale kwa bahati mbaya, ni performance. Dube kaonesha performance nzuri sana. Kafunga goli zuri la muhimu la ushindi. Na Dube akichomeka hakuna timu imewahi kuchomoa. Huyo ndo Prince Dube. Dube akikufunga hizo ni pointi 3. Goli moja, Hazirudi.
Azirudi. Azirudi pia.
Dube akifunga hazirudi. Hakuna mechi Dube amewahi kufunga goli zikarudi toka aje Yanga Afrika. Kwa Dube amekuwa mtu akifunga ni pointi 3, goli la baraka. So Kafu wamemuona kwamba huyu ndo striker hatari zaidi, na mimi nasema, nawaambia Watanzania, Afrika hii hakuna striker hatari kama Prince Dube Mpumelelo. Nenda timu zote Al Ahly, nenda sijui Mamelodi Sundowns, nenda Esperance, nenda labda striker ambaye tishio kidogo ni huyu nani huyu.
Pyramid sijui. Mayele.
Ndio wanakimbizana na Dube huyu aliwafunga nani ya Simba hapa kwa Mkapa. Yule anajaribu. Anajaribu lakini bado hajafikia standard ya Prince Dube Mpumelelo. Wewe striker anatokea pembeni. Striker anaweza kucheza namba 10. Dube anaweza kucheza mpaka namba 5 ule pale. Sema tu mwalimu ndo amwaminiki kumpa namba 5. Ni beki akiamua kucheza beki. Kwa hiyo Dube anakupa vitu vingi ambavyo sisi tunamheshimu. Wananchi, hakuna mchezaji tunampenda mwananchi mwenye uwezo mkubwa pale mbele kama Prince Dube. Japo na wengine wana uwezo mkubwa, lakini chaguo la kwanza sisi ni Prince Mpumelelo Dube.
Sawa.
Kama ukianza na Boyeli, tuna vile vile tunampenda kwa sababu naye ana kiwango kikubwa. Kwa quality ya timu ya wananchi, hauwezi ukaingia na mfumo wako kwamba naenda kumkaba Boyeli leo. Leo naenda kumkaba Dube, utapotea. Ndio maana kocha ameposti leo, yule kocha wa nani wa Farabat kasema kwamba tuliingia na mkakati wa kwenda kuwazuia wachezaji hatari wa Yanga, lakini tumeshindwa kuwazuia kwa sababu performance walikuwa wanaionyesha imetuchanganya. Dube hatari, Pacome hatari, Maxi wa moto, huyu Nzengeli hatari, una mkaba nani? Ecua hatari, Edmond ndo balaa. Nilisogeleana na jamaa uzuri mike Faransa kinapanda na Kileno. Ule uwanja wa Amani kidogo upo karibu majukwaa na pichi. Alikuja kuchukua mpira mchezaji huyu wa Farabat, huyu namba 2 mgongoni, Rasta ule Mwangola. Nikamwambia oya, leo kwa Kileno sasa. Hata hapa nikisema kitakuwa kina faida.
Sema Kileno.
Na wafafanulia Watanzania wenzangu.
Yaani sema alafu tufafanue kwa Kiswahili.
Aya, naanza Kiswahili. Nikamwambia kwamba wewe ulimkaba Messi. Ulimweza Messi kwenye mechi yenu na Argentina juzi.
Lakini leo hatukupi Messi, tunakupa Edmond huyo hapo, cheza naye. Mbona anataka kumng'ata sikio? Kama mng'ang'ania kamshika paka anataka kumng'ata Edmond John. Nikamwambia sasa huyo sio Messi, Messi kazeeka, huyo ni Edmond. Cheza naye huyo.
Edmund John.
Kakiri wazi kwamba da kweli hii timu imeshindikana. Sasa kama wale Farabati wamekubali, Ahli atatoboa. Kwa mimi niwaambie, Yanga tunakwenda kuongoza hili kundi.
Ahali ni nani?
Kundi gumu kabisa. Kundi namba 1 kwa kifo, tulikubaliana ilipopangwa makundi.
Simba aliwahi kuongoza na Ahali akiwepo kwenye kundi.
Ahli, unajua Ahli wa miaka ile, kipindi kile corona watu hawasajili. Sasa hivi Ahli ana vyuma. Yanga ndo tuna vyuma. Simba alikuwa anatamba kipindi cha corona. Simba alikuwa anatamba kwenye kipindi cha corona. Amina, shika haya maneno. Simba alikuwa anatamba kipindi cha corona. Timu hazina hela. Yaani wewe ulikuwa na, yani kwa mfano kama hivi, timu ilikuwa na uwezo, Ahli si wanakuja. Unamwambia huyu Elishanawi ana corona, huyu Dieng ana corona, huyu kwa wale pale kwenye ripoti yako ukiwajaza hawachezi kweli. Sasa huo mpira maigizo. Mpira sasa hivi onyesha uwezo wa sasa hivi. Wewe unasema kwa Mkapa atoki mtu umepigwa na Atletico, wale wakina Petro Atletico. Mimi nawapa Yanga B, hawatoboi. Petro Atletico iliyocheza na Simba ile icheze na Yanga B. Petro atoboi. Hatoki pale Zanzibar pale, hatoki Petro yule.
Sawa, wanasema Mpanzu naye ameanza kupitia hali kama ambayo alikuwa anapitia Dube.
Cha kwanza, Simba wana wachezaji wabovu. Kutokana na ubovu wa wachezaji wao hawatatoboa kwenye hili group. Kutokana na ubovu wa timu ya Simba, Simba hawezi kufikisha alama 4 kwenye lile kundi. Kutokana na ubovu wa utendaji wa viongozi wao, Simba safari yao ndio imeishia hapa. Niliagiza msimu uliopita, nikawaambia kabla ya draw, nikawaambia CAF marufuku kumweka Simba poti namba 2, ashuke. Simba mwisho wa kukaa poti namba 2 ni msimu huu. Wameenda kwa best loser wakakaa poti namba 2. Mwisho hamtakuja kumuona Simba poti namba 2. Ashuke namba 3 tupangwe naye sisi. Tunamtaka tukutane naye makundi, ni pointi 6 zile kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo tuliagiza CAF kwamba CAF tunaomba wamshushe Simba, hana vigezo vya kukaa poti namba 2. CAF ameitikia hicho kitu. Sasa kama Simba akifikisha pointi 4, narudia tena nilisema Amina na kameramani 20,000 20,000, sio pesa nyingi, lakini hizo hela mimi ndo naweza kuzitoa. Ya.
Sawa bwana, shukrani, kila la heri kwenye michezo yenu.
Haya.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.